Very principal kwa maana kwamba tunapohitaji mchezaji tena kama yeye wa academy, hatuwezi kumfuata yeye, tunakwenda straight kwenye klabu yake, tunakutana na viongozi. Mchezaji wa academy utaongea naye vipi mtaani kumwambia nakutaka? Itakuwa kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo ametoa kauli kwamba hata Azam wamemfuata wanamhitaji, kwa hiyo asituhusishe sisi mgogoro wake pamoja na parents wake na walezi wake wa Alliance Academy. Azam kama Azam Football Club hatuwezi kufanya kitu kama hicho hata siku moja. Mchezaji huyu bado mdogo, anahitaji awe na maisha mazuri. Alliance wameamua kwenda kumsaidia kwa maana ya kumsomesha. Mbali ya kumsomesha, anacheza kwenye klabu yao. Kwa hiyo tunaomba tuweke wazi kwamba Azam Football Club hatuna nia na mchezaji huyo kumchukua, na wala hatumhitaji, na wala hatujafanya naye mazungumzo ya aina yoyote kumwambia kwamba tunakutaka kwenye klabu yetu. Sisi tuko very principled, tunafahamu taratibu, tunafahamu kila kitu. Kama mtu tunamhitaji, hatuwezi tukaingia aibu ya kwenda kuongea naye mtaani wakati uongozi wake upo. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa Alliance wasije wakatufikiria kwa njia moja au nyingine kama Azam Football Club labda tuna nia ya kumtaka mchezaji huyo kumchukua na kumleta Azam, lakini kwa njia za panya. Hatuna taratibu huo na wala hatumhitaji mchezaji huyo. Tunasema bayana hatumhitaji na wala hatujawahi kufanya mazungumzo ya aina yoyote na mchezaji Atanas Mdamu wa Alliance Academy ya Mwanza. Tumemsikia last time jana kwenye chombo cha habari akizungumza cha radio kwa kauli yake mdomoni. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba kama na mgogoro na klabu yake basi wakae chini wamalize migogoro yao, lakini wasiinclude Azam Football Club kwenye tatizo lao ambalo hivi sasa linawakabili. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa hapo mimi.